Pia tunaomba kwamba waendelee na ushirikiano huo kwa timu zote kuwa kitu kimoja. Tumeshasema kwamba tunapocheza kwenye mashindano ya kimataifa tunaenda kama Tanzania. Tutakaporudi kwenye ligi yetu ndo kila mmoja anabaki peke yake. Tunawatakia kila laheri, na sio kila laheri tu, mimi na uhakika watafanya vizuri. Watafanya vizuri katika mechi zao hizi, wawili ugenini, mmoja nyumbani. Huyu wa nyumbani amalize kabisa shughuli hapa, wale wanaokwenda ugenini wataanza shughuli kule, watakuja kuimalizia hapa. Na ni matarajio yangu kwamba timu zetu ziwe kwenye group stage. Sisi kama federation tunaendelea kuwasaidia kwa karibu sana na tuko pamoja na wao, na viongozi wa misafara wanatoka kwenye shirikisho letu, wanajua kipi cha kufanya na wanakwenda kupambana kuhakikisha kwamba timu za Tanzania zinafaulu. Ni mzigo mkubwa. Ukishasikia hilo ni mzigo mkubwa, kwamba usipochukua kama ni mzigo mkubwa utabweteka, utaharibu. Lakini ni jambo ambalo mimi ni kiongozi, lakini nina wasaidizi wangu ambao tunasaidiana nao, lakini pia na wahusika wote, wadau wote tunashirikiana nao mkiwemo nyinyi. Kwa hiyo hili tulichukulie kwamba ni la kwetu wote, isipokuwa mimi ni msimamizi tu. Tusingekuwa tunashirikiana, tusingekuwa napata sapoti kwa wasaidizi wangu, kwa wadau mbalimbali, na mdau mkubwa akiwa serikali, tusingeweza kufika hapa. Kitu kikubwa tu tuendelee kushirikiana, tufanye kazi kwa pamoja na kuhakikisha kwamba tunafanya zaidi. Lakini Tanzania sasa hivi tusiende kama tulivyokuwa tunaenda zamani, tunaenda kupambana, kwa sababu kila anayekwenda kupambana na sisi anatuchukulia vingine tofauti tunavyokuwa tunatuchukulia poa. Kwa hiyo tusipokaza buti tutarudi tulikotoka au hatutaweza kwenda mbele. Lakini sisi shirikisho tutahakikisha kwamba tunashirikiana na wawakilishi wote wa Tanzania kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, lakini tunaomba pia tubadilike kitabia, tujue kwamba sisi ni wakubwa sasa hivi, tujue heshima yetu ni nyingine. Yale kando kando yote yasiokuwa na maana tuachane nayo, tuisimamie Tanzania kwa pamoja, tuhakikishe kwamba Tanzania inafanya vizuri. Tukirudi wenyewe hapa ndo tutaendelea na mambo yetu mengine, lakini tunapokwenda kimataifa tunakwenda kama kitu kimoja.
Tarehe 20 mwezi wa 10 uzinduzi wa ligi mpya ya Afrika ambayo kwa ukanda wa CECAFA ambao ndo unaongoza tunaye klabu ya Simba, na tarehe 20 Benjamin Mkapa mchezo wa kwanza unapigwa. Ni nini ambacho tukisikia kutoka kwako kuelekea mwezi wa 10 tarehe 20?
Watanzania wajitokeze kwa wingi, kwa sababu rais wa CAF atafuatana na rais wa FIFA Infantino, watakuwa hapa na viongozi mbalimbali, na ikiwezekana marais wote wa mashirikisho ya Afrika watakuwa hapa na wageni waalikwa kutoka kwenye mashirikisho ya Asia na Ulaya. Kwa hiyo ni vizuri tuje tuwaonyeshe kwamba kamati ya utendaji ya CAF ilivyoamua kukubaliana na wazo la Rais Motsepe kuleta mashindano Tanzania haikukosea. Wamekuja sehemu ambayo inastahili. Lakini pia mbali ya kujaza uwanja tuhakikishe kwamba Simba inafanya vizuri. Haya mashindano ni mashindano mapya na kawaida tumepitisha kwamba ni timu 24. 24, lakini kwa msimu huu wa kwanza kwa sababu ya kalenda ilikuwa inabana, tumeamua kuanza na timu 8. Mwakani tunarudi kutafuta timu 24, na timu 24 CECAFA na COSAFA zatakiwa zitoe timu 8. Sasa mpige hesabu, je, hizo timu 8
Wananchi ndani.
lazima obvious.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.